Masanja Television, we do gospel.
Kutana na mama yangu, mama wa wote, mama maadili, anafahamika kama Bahati Bukuku. Mama, shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Jambo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwanza nataka nianze na ile ambalo linaendelea leo. Wakati napita kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali, nimekutana na story ambayo kwangu mimi imenistusha, iwenda na wadau wapenzi wa mziki wa Injili, wapenzi ambao wanafuatilia mziki ambao unaufanya kila siku, wa kutuonya, kuturekebisha, na wenyewe wamestuka kuhusiana na hili. Kuna skendo au taarifa ambazo zinasambaa mitandaoni kuhusiana na kifo chako. Watu wanazusha kwamba Bahati Bukuku amefariki dunia. Natamani uliseme kwa mara ya kwanza kutokea hapa Masanja TV. Uongee na watu ambao wanafuatilia mziki wa Injili kuhusiana na hili ambalo linaendelea.
Sina maneno mengi ya kuongea, ila namshukuru Mungu, mimi ni mzima wa afya njema. Ninajua aliyeandika ni mtu mwenye akili timamu na ufahamu wa kutosha kabisa. Kwa namshukuru Mungu kwa ajili yake.
Lakini limekuwa ni swala ambalo linaibuka kila siku. Hatujaanza kuliona leo, halijaanza kuvuma leo, limevuma tokea muda na likiwa linaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Hujawahi kuchukua hatua yoyote ile kwa yule ambaye labda kutafuta source ambaye anasambaza taarifa hizi ambazo sio nzuri kwa upande wako?
Unajua ukishajua anayeandika, yani mtu ameandika na ana ufahamu wa kawaida tu, wala hana matatizo yote kiakili, unamshukuru Mungu kwa sababu aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo siwezi kuongea lolote kuhusu yeye. Mungu ambariki tu.
Na una wito wowote kwa serikali labda kuhusiana na jambo hilo ambalo linaendelea?
Nisingependa kuliongelea hili, ila namshukuru Mungu kwamba bado neema ya Mungu ipo.
Umekuwa ni mama ambaye umeyafanya mengi sana kwenye tasnia ya muziki wa Injili hapa nchini Tanzania na kuitambulisha vyema nchi yetu nje ya mipaka ya nchi nyingine za ambazo zinatutazama katika muziki wa Injili. Muziki wa Injili umebadilika sasa hivi. Tuna waimbaji wengi na teknolojia imekuwa. Wapi tunakwama kwa kizazi hichi cha kwetu sisi ambao tunamtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji? Kama mama, unautazama wapi muziki wa Injili kwa kizazi hichi chetu?
Mimi nautazama kwamba umekuwa, na kama umekuwa, unajua kila kitu kinaenda na wakati. Basi kila kitu mimi naona kiko sawa, wanafanya vizuri, mambo yanaenda vizuri.
Waimbaji wetu wanaimba sana, wa kizazi chetu hicho wanaimba sana, wanajitahidi kufanya video nzuri, kufanya production nzuri, mziki mzuri, kila kitu. Lakini bado maneno yanabaki, wanasema walikuwepo bwana akina Bahati, walifanya yao, waliutangaza mziki wa Injili. Unafikiri wapi tunakwama? Wanakwama wapi waimbaji wa kizazi hichi pamoja na kufanya mengi mazuri ambayo wanafanya kwenye mziki wa Injili?
Sio kwamba walikuwepo, tupo, tutaendelea kuwepo kwa sababu hatujafa na bado tunaendelea na hii kazi. Kwa wao wapo na wanafanya vizuri, na sisi tunaendelea, tutafanya vile ambavyo Bwana ataruhusu tufanye.
Sawa, mziki umebadilika, watu wanafanya collaborations hapa na pale, waimbaji wetu wanatafuta connections za majuu na vitu kama hivyo. Nyie mlifanya vizuri na mnaendelea kufanya vizuri kwa sababu kila ambacho mlikipanda kinaendelea kuishi siku zote. Labda tutegemee sasa kutoka kwa Bahati Bukuku collab yoyote ya nchi za nje, ama kuna kazi nyingine ambayo tutegemee soon kutokea kwako?
Kwa saizi siwezi kuliongelea hilo kwa sababu ninajiandaa kwa ajili ya albamu yangu, kwa hiyo siwezi kuongelea hilo lingine.
Unaendelea na mtindo wa album kama ulivyosema, mziki umebadilika, watu sasa hivi wanatoa single kwa single. Kwa nini unaamini kwenye album toka enzi hizo umeanza mpaka leo, unaamini katika kutoa album?
Ni mfumo ambao ni wa kwangu, ni mfumo ambao nimeuzoea na ninaupenda na ninauelewa.
Waimbaji wetu wa sasa hivi wanasema kwamba kuna wizi katika usambazaji wa album za wasanii wa muziki wa Injili, wanaibiwa sana kutokana na mtindo wa kutoa album. Nyie kuna misingi yenu ya tofauti ambayo mmejiwekea mpaka mnajiamini kuendelea kufanya album kila siku?
Uwizi upo, lakini pamoja na huo uwizi bado hauzuii wewe kuachilia kazi na kufanya kazi ya Mungu.
Sawa. Bwana, nashukuru sana kwa wewe ambaye unaendelea kutazama hichi ambacho kinaendelea kutokea Masanja TV. Labda una neno ambalo unatamani kumwambia mpenzi wa muziki wa Injili, mtazamaji wa Masanja Television ambaye anatazama kwa muda huu, unatamani kumwambia nini?
Mimi napenda kuambia mimi niko hai na neema ya Mungu bado ipo. Na namshukuru Mungu kwa sababu amenipa hii neema.
Wategemee kupata albamu yangu mpya. Nawapenda na nawathamini. Amen.
Sawa, natamani niongeze hili ambalo litakuwa ni muhimu, nafikiri Watanzania wangetamani kusikia kutokea kwako. Malikia wa mziki wa Injili, mkiwa wawili ambao mlisimamisha mziki wa Injili na ukafika mbali sana, wewe pamoja na Madam Rose Muhando. Tumeona alipitia katika yale ambayo amepitia, lakini amerudi tena upya na tumempokea katika huduma kwa mara nyingine tena. Wewe kwanza, ili umejisikiaje? Maanake nyie ndo ambao mliusimamisha mziki wa Injili. Kurudi kwake Rose Muhando, wewe ulijisikiaje? Ulilipokeaje hili?
Ya, ikiwa mwenye dhambi mmoja akitubu, si malaika wanaacha kazi zote wanasherekea. Basi hata sisi waimbaji tunasherekea. Kwa sababu kama mmoja wetu alikuwa yuko labda yuko katika situation fulani ambayo labda ni ngumu, lakini Mungu ametenda jambo jipya, tunafurahia pamoja naye. Kwa sababu hiyo ndio sisi kampeni yetu ni kumhubiri Yesu. Ndio hiyo kampeni yetu. Kwa hiyo tukiona kama kundi letu tunaamka, inakaa vizuri.
Watu wengi wanaongea mengi kuhusiana na ujio mpya wa Rose Muhando, na wengi walisema mengi kuhusiana na kutokana na yale ambayo alimkuta. Walisema kwamba ile ndio kwisha habari ya Rose Muhando. Wewe unamfahamu vizuri, ni mtu ambaye umetoka naye mbali, mmefanya kazi nyingi sana, mmeshirikiana kwenye mambo tofauti tofauti. Wewe unaonaje huduma yake itaendelea kuwa pale pale ambapo ilipokuwa?
Huo ni mtazamo wa mtu. Huwezi ukazuia watu wasifikirie vile wanavyotaka wao. Kwa hizo ni hisia za watu. Hizo ni hisia za watu na ni mtazamo wa watu. Kwa sababu aliyetutambulisha ni Mungu, na ambaye anaweza kututoa kwenye madhabahu ni Mungu, lakini sio kinginecho. Kwa hiyo tuna imani kwamba yule Mungu ambaye tunamtumikia ndio atakayesimama, wala hatuna shida.
Sawa, una wanao wengi ambao wanafanya vizuri sana kwenye mziki wa gospel sasa hivi. Natamani tu tutajie wanao ambao sasa hivi unawatazama unaona wao wanafanya kazi ya Mungu vizuri sana, kama vile wewe wanakugusa moyo wako. Natamani nitajie waimbaji watatu tu ambao unawatazama kwa namna tofauti, unaona wao hawa wanaenda kufanya mabadiliko makubwa sana kwenye mziki wa Injili.
Kwanza nikwambie kwamba wanamuziki wote wanafanya vizuri. Kwa hiyo mimi kila mwanamuziki ambaye anafanya muziki nina kitu cha kujifunza kwake. Naona anafanya kitu ambacho yamkini mimi sikufanya au mimi nilifanya. Kwa hiyo mimi nawapongeza. Naona wote wanafanya vizuri. Hakuna hata mmoja aliyewazidi wengine, ila naona wote wanafanya vizuri.
Tutegemee makorabo sasa na vijana wako, watoto wako.
Hakuna shida. Ndio maana nimesema acha nimalize kwanza albamu yangu, afu mambo mengine tutarudi tutaambieni.
Tutegemee mazuri mazuri ukiwainua nao, tukishirikiana kwa pamoja na vitu kama hivyo.
Yaani hata wewe utakapotaka kolabo usiwe na wasiwasi, hata kolabo ya matangazo tutafanya.
Nashukuru sana. Asante sana, nimefurahi kwa kweli. Natamani sasa utupe kionjo kidogo ili tubaki nacho sisi, tuseme basi tumekutana na mama yetu.
Kazi ya mikono yako Bwana, kazi ya mikono yako Bwana, zapita fahamu na akili za kibinadamu, zapita fahamu na akili za kibinadamu. Nadhani inatosha.
Sawa, asante sana. Naona maswali yanazidi uniqueness ya sauti yako. Sauti yako ni ya pekee, tofauti na watu wengine wowote ule. Na hujawahi kufikiria labda kubadilisha, yani umekuwa na sauti yako ya kipekee yako. Hii ikoje? Ni ya kutengeneza au ni inborn character ambayo Mungu amekuumba nayo? Watu wanajiuliza vitu kama hivyo.
Ni sauti yangu, ni nature ndio iko hivyo.
Asante sana, Mungu akubariki. Asante sana kwa time yako. Hii ni Masanja TV.
Masanja Television, we do gospel.